Atakayekuja siku ya Kiyama ambaye Allah hatamsemesha ni mtu mchoyo, lakini uchoyo wake ni ya kipekee ya aina yake. Alifanya uchoyo katika jambo gani? Alifanya uchoyo, alipita mtu msafiri, na wajua kuna baadhi ya sehemu hakuna maji kama badia. Sasa wewe una maji na akapita mtu msafiri yahitaji maji, na wewe unayo ya kunywa, na ukinywa yako itabakia. Sasa wewe una maji ya ziada, waweza kumpatia huyu mtu ukaokoa nafsi yake. Akakuomba huyu mtu maji ukamkataza, basi siku ya Kiyama ikifika, Allah yukwambia alyawma amna'uka fadli, leo utanyimwa fadla za Allah. Ma lam ta'mal yadak, maji haukuleta wewe, lakini aliamua huyu hataki kupatia mtu anahitaji maji akamnyima. Ndio maana katika maisha kama una sifa ya uchoyo, kuna baadhi ya mambo hufai kwa mchoyo. You cannot be so cheap, so low. Wamkataza mtu maji, chumvi, jirani amekuja yataka sahani, ana wageni, ana maun, kama alivyosifu Mwenyezi Mungu.
أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Yani maun ni vitu ambayo hata huwezi kuwa mchoyo naye, lakini umeamua kuwa mchoyo naye. Tuwalee watoto wetu wasikuwe na sifa ya uchoyo. Kwa hivyo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema mtu ambaye ana uchoyo na uchoyo wake kampelekea mpaka mtu mpita njia, msafiri, yahitaji maji, akamwambia sikupi. Sasa mtu kama huyu Allah atazungumza naye siku ya Kiyama. Naudhu billahi minal bukhl, tuombe Allah tuepushe na ubakhili.